Akili yako mnafanana. Yaani Mungu anasema naona sanamu inayotembea inaenda kwenye sanamu isiyotembea. Mungu anasema jamani, namuhurumia. Yaani lakini anaenda kwa nini? Ni kwa sababu Mungu anakuwa ameona ujinga ambao uko kwenye akili yako, anaanza kushangaa. Fundi tena fundi, yawezekana hata siku hiyo alikuwa amelewa. Lete sibeti. Lete nani hapo? Tumalizie, tumchonge huyu Maria Bikira. Hiyo inaitwa Ashera ya sanamu. Kitabu cha Kutoka 20:23. Kutoka 20:23.
Nasema msifanye miungu mingine,
Msifanye miungu mingine, yani msitengeneze, msichonge
msifanye miungu mingine pamoja nami,
pamoja na mimi, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Ila bwana, kuna wanadamu wengine wana mambo sana, yaani hawatosheki na Mungu wa mbinguni mpaka ndo wamtengeneze na wao kwao. Mungu anasema sasa, msijifanyie, msijitengenezee, msipige picha mahali, msichore, alafu baada ya hapo mkabandika mkasema sasa huyu ndio Mungu. Msifanye hivyo. Kwa sababu gani? Kufanya hivyo mnamkasirisha. Unajua, ukifikiria dunia jinsi ilivyo ina mambo magumu sana, lakini unajua mambo magumu haya yamefanywa na nani? Na wanadamu ambao wamejifikirisha wana akili kuliko Mungu. Sasa unapokuwa unajitengenezea ka kitu ka Mungu, unajua hata wakati mwingine unapoona tulienda kwa waganga wa kienyeji tukapewa labda kama kinga hizo hirizi, hako ni ka Mungu. Ndani ya hirizi huwa kuna nafsi, huwa kuna uvuvio, huwa kuna roho inayokaa kwenye hako kahirizi. Ndio maana nikakwambia kwamba waganga wao wanasema hirizi kazi yake ni kulinda, lakini Biblia inasema kazi ya hirizi ni kuwinda. Hivi nani alishawahi kuwinda hapa? Ha? Ulishawahi kuwinda? Nyie si mmezaliwa mjini? Je, nikuonyeshe sisi wa kijijini. Naenda na mbwa. Nikigundua humu kuna sogoya au nikagundua kuna swala au nikagundua kwamba humu kwenye hili kikichaka kuna sungura, yule mbwa nachukua ka kitu naanza kumfanyia hivi afate ili asikie harufu ya yule sungura. Akishasikia kuna harufu ya sungura, unaanza kuona mbwa anaanza kuashiria kwamba anamtafuta amjue yuko wapi. Sasa kazi ya hirizi ni hivyo sasa, ni kukuwinda kila ulipo ipo, ukilala ipo. Mimi nashangaa kitu cha kunilinda Nimekiweka eti kwenye boxer. Kitu cha kunilinda eti nimekiweka kiunoni na nimekifunika kisionekane. Cha kulinda si kinatakiwa kiwe wazi, ili kila mtu anaponiona asema huyu analindwa. Sasa kwa nini umekiweka ndani? Kinakuwinda. Unaona kwa mfano kama haka hapa. Ona wewe lete kana kuwinda. Tutakakata leo haka. Kana winda. Kumbe na hubiri kapo tu hapa. Leo tunakutoa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi yake ni kuwinda. Hirizi inawinda nini? Inawinda nafsi. Inawinda roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano nimuulize huyu mama, eti mama, aka ni kwa ajili ya nini?
Sifahamu.
Unaona hata yeye hajui. Alifungiwa na nani?
Bibi yake.
Hivi utu tu vitu bibi bibi, yani bibi bibi ndio bibi bibi. Haka kanawinda nafsi ya huyu binti. Usiku akilala huwa hashtuki shtuki.
Hamna.
Eh?
Hamna.
Kwa hiyo bibi alisemaje kwamba haka ni kwa ajili, hakukwambia ni kwa ajili ya nini?
Hakuniambia.
Ila hapo amefunga nini na nini?
Sifahamu, maana mimi nilimpeleka tu akamvalisha.
Kwa hiyo hujui kwamba ni nini kiko hapa kimefungwa. Kimsingi bibi atakwambia hivi, tunamkinga na macho mabaya. Eti huyu mtoto hamumuoni? Macho yenu hayamuoni? Sasa amekingwaje? Ila hebu tuambie ule ukweli, tunajifunza tu jamani. Eti kwamba kwa hiyo akakwambia kwamba tunajifunza tu
Pepo baya. Yaani amemkinga pepo baya.
Na upepo. Huyu mtoto amekingwa na upepo. Nani aliwahi kuona upepo mbaya? Kuna mtu yeyote hapa aliwahi kukutana nao? Unajua nikiangalia nyie wote hapa, Bibi K ndo anatuzidi wote umri. Ngoja nimuulize Bibi K, uliwahi kukutana upepo mbaya?
Sijawahi kukutana nao, ila wanapowawekea hizo ilizi wanakinga, yaani tuseme homa homa hizi.
Ah, homa homa hizi.
Kuugua homa nini ndio upepo mbaya.
Ah. Tangu avalishwe huyu mtoto hivi hajawahi ugua?
Kiukweli hata hospitali sijawahi kumpeleka toka nimemzaa.
Ah, basi kana kinga. Hajawahi huyu mtoto kuwa na shida upepo mbaya, yani ukijaga kwake unapiga kona. Unaona sasa? Kwa hiyo bibi ana maarifa ya kutoa kinga za upepo mbaya. Alafu hizi kinga sijui kwa nini huwa ni kwa ajili ya watoto tu. Upepo mbaya sisi watu wazima huwa tunafanyaje? Eh? Eti huwa kwa nini huu upepo waga tu ni watoto? Watu huyu mtoto amejua mchungaji ananihubiri. Jamani, anambia mchungaji punguza spidi. Ananiambia kwa ishara, mchungaji hapo umeshika pabaya.
Unaona sasa? Kwa hiyo amegundua kwamba ninachotaka kukifanya sio. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia maneno ya Mungu haya yanavyozungumza? Hebu yasome tena kwenye hii Zaburi. Hii Zaburi ya 115 inatuzungumzisha vitu vigumu kidogo. Ehe. Anasemaje?
Anasema Zaburi 115.
Mstari wa 4.
Inasema hivi. Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Fedha na dhahabu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu. Ngoja nikuonyeshe tena kitu kingine. Anasema fedha na dhahabu. Kwa mfano, tulipokuwa kule zamani hatujajua ufunuo kama huu, tulikuwa tunaweza kupe